Mungu kwamba tumecheza mechi yetu na Baobab, tumeweza kupata matokeo, lakini mechi ilikuwa nzuri, lakini kuna jambo moja ambalo limenisikitisha kidogo. Limenisikitisha kwa sababu tunataka tukuze mpira wetu, lakini maamuzi yaliokuwa yanafanyika watu wanaona kama alikuwa anafanya makusudi ama anapendelea, lakini ni refari ambaye sijaelewa katoka kweli kapitishwa au kafanya nini, kwa sababu mechi ilimshinda kwa sababu maamuzi alikuwa anatoa ni maamuzi ambayo yalikuwa na utata kidogo, sio kwangu wala kwa mwenzangu, lakini kwa sababu tunataka kuuboresha mpira, ili jambo tujaribu kuliangalia. Sababu refa alikuwa apendelei, sio kwamba alikuwa anapendelea labda timu fulani, lakini refa alikuwa anafanya makosa ambayo inaonekana bado refa hajawa machua kuzichezesha hii ligi, maana ligi ni kubwa. Kama ligi kubwa tujaribu kuwatafuta waamuzi ambao tutengeneze mpira wetu, kwa sababu hizi timu ndio zinatengeneza timu ya taifa ambayo inawakilisha nchi yetu.
Ukiachana na issue ya marefa, kwa ujumla mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Watoto wamecheza vizuri, pamoja uwanja kidogo ulikuwa sio rafiki, lakini tunashukuru kwamba mechi imeisha vizuri na tumeweza kupata point 3.
Mzunguko wa pili wa ligi ya wanawake, ushindani unauonaje? Nafasi ya nne mnataka kupanda nafasi ile tatu za juu mpaka kwenye ubingwa.
Nafikiri ushindani umeona, ushindani ni mkubwa na kitu ambacho nakifurahia mimi kwamba sasa hivi ligi ya wanawake imekuwa na ushindani ambayo ushindani ukishakuwa mzuri kama hivi, ligi ikaonekana nzuri, ikawa kidogo ina power, ni jambo zuri ambalo kwa timu yetu sana sana hapa tuna focus kwenye timu ya taifa. Ligi ikiwa nzuri nafikiri timu ya taifa pia itakuwa nzuri, kwa sababu tushashiriki World Cup na tunataka tusiishie pale, tuendelee kushiriki. Ligi ikishakuwa bora nafikiri tutakuwa na vikosi bora, na ukiangalia timu za nje, wachezaji wa nje wanang'ang'ania kucheza hapa, maana yake ni ligi bora.
Mchezo wa leo ni kama kuna baadhi ya mashabiki pia wameona kiwango cha wachezaji. Wewe unazungumzaje kiwango cha leo na una mchezo mwingine mbele ni mgumu zaidi?
Sijakuelewa swali lako.
Mchezo wa leo baadhi ya mashabiki walikuwa wakishuhudia mchezo huo. Bila shaka kila mmoja na comment yake kwenye kiwango cha wachezaji. Wewe unazungumzaje kiwango cha wachezaji wako siku ya leo, lakini pia mchezo unaofuata?
Mimi ni kocha, siangalii comment ya mchezaji wala comment ya nani. Mimi naangalia makosa ya timu yangu na mazuri ya timu yangu. Ukifuata hilo huwezi kuwa kocha ambaye ukasomea hicho kitu, kwa sababu yule yeye anamuona na mimi naona timu yangu inachokifanya. Maoni yake nikiona yananifaa nitachukua, nikiona hayafai siwezi kuyachukua, sio lazima.
Tutegemea maboresho ya mchezo wa leo kuelekea mchezo ujao sasa.
Nafikiri nimepata matokeo, sio kwamba sina makosa. Nimepata matokeo lakini nina makosa ambayo nitaenda kuyafanyia kazi ili kikosi kiwe bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwalimu, pole kwa kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Yanga Princess.
Cha kwanza kwa jina naitwa Ade Anani. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Tunamshukuru, ndio sehemu tumefanya makosa wametumia.
Umekuwa mchezo namna gani? Mchezo wa raundi ya pili hii, lakini umepoteza katika uwanja wa ugenini pia.
Kikubwa tulikuwa tuna makosa mengi eneo la kwanza la uwanja, mafulbeki wote wawili, lakini baada ya kuliona hilo tukaja tukafanya sabu. Baada ya kufanya zile sabu timu ikatulia na tukuruhusu tena goli.
Vita imekuwa kubwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hakuna mtu ambaye anategemea kwamba mimi hapa ndipo ambapo nilipo. Una lipi la kuzungumza kwenye ushindani huu wa ligi ya wanawake?
Kwa kweli ligi ya safari hii ina ushindani mkubwa kuanzia nafasi hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini kwenye mbio za ubingwa tayari mabingwa wanaonekana. Mabingwa wanaonekana.
Lipi la kusema sasa kuelekea katika michezo mingine inayofuata kwenu nyie Baobab Queens?
Sisi tunashukuru Mungu, kikubwa mchezo huu umeisha, tunajipanga kwa ajili ya mchezo wetu wa dabi tarehe 25 na Fountain Gate.
Shukrani sana.
Asante.